Tatu, jiepushe na marafiki wabaya. Kuna dada mmoja aliwahi niambia siku za nyuma, yeye amezaa watoto wawili, anataka kuwapeleka tahfidh. Aliachana na bwanake kitambo sana. Anaambia, ustadh, mimi sasa nafanya biashara ya kuuza viazi karai. Wale tuliokuwa tunafanya na wao biashara ya pesa ya haraka, pesa ya haraka, wanakuja wananiambia, wewe umechagua mwenyewe kujidhalilisha. Wewe mwenyewe ulikuwa umekubaliwa na wateja wenye pesa zao. Kwa maana ilikuwa akifanya kazi ya kujiuza ili alee watoto wake. Sasa akajiuliza, mimi nikiendelea na kazi hii, hawa watoto ninaowalisha mali ya haramu, kweli mimi nikifa watakuja waniombe msamaha mimi kwa Mola wangu? Sasa akaamua kubadilika, na baada ya kubadilika wale marafiki zake wa zamani ndo wanakuja kumshawishi, rudi, njoo, twende. Sasa lazima uangalie rafiki uko naye, je, anakuitia pepo ama anakuitia moto? Ulaika yad'una ila an-nar wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati biidhni. Kwa hiyo jambo la
MBTV, dira ya maisha yako.